Sio mtoto wake pia. Kwa hiyo ilipofika Sulemani anatakiwa kuamua. Naona alitumia falsafa ngumu, lakini alisema ambaye anafikiri kwamba huyu mtoto ni wake, mimi naamua hivi sasa, kwa kuwa wote mnagombaniana aliye hai, nikate mgawane. Sasa mtoto akikatwa atakuwa bado hai. Na pale alikuwa anapima tu aone ukweli uko wapi. Alipopima, aliponyanyua upanga, yule mama akalalia, akaona afadhali akatwe yeye. Lakini yule aliyekuwa amefiwa mtoto akasema kata tu, afadhali ukate tu. Kwa hiyo katika maamuzi mengi nenda na hekima, sikiliza, lakini utapokea mengi na majungu mengi utapokea. Uwe makini katika kuchambua kwamba lipi nilifanyie kazi, lipi nisifanyie kazi. Yako mengine mtu amekasirika tu kwa sababu umemdhibiti, na yeye ataanzisha kukudhibiti.